بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu ma jaa fi kathrati alhalif, ay min an-nahi, mlango ambao ametaja chini yake nusus zinazotukataza kutokamana na kukithirisha kuapa ovyo ovyo. Tukasoma hadithi ya kwanza, aya kabla yake, na leo biidhnillah taala tuendelea na mlango huu. Qala al-musannif rahimahullah: وعن سلمان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يكلمهم الله ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. عن سلمان رضي الله عنه. سلمان لعله أبو عبد الله سلمان الفارسي، بل جزم الطبراني في رواية أنه سلمان الفارسي. سلمان aliyetajwa hapa ni Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardah, الباحث عن الحق, sahaba ambaye alikuwa kweli ni mtafuta haki, na kisa chake maarufa kutoka akiwa mmajusi mpaka akiwa mnasara mpaka akiukubali Uislamu. Amekieleza vizuri mwenyewe mwanzo mpaka mwisho. Kwa anayetaka aweze kurejelea, na kisa kina faida nyingi sana ndani yake. Asluhu min Asbahan au Rama Hormuz, asli yake tokea Asbahan Iran, au Rama Hormuz, naye asli yake ni Mfursi Persian, radiyallahu anhu wa arda. Aslama inda qudumi an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-Madina. Salman alisilimu alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na alikuwa na hamu sana ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa anazo habari katika vitabu vilivyopita juu ya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kisa chake katika kusilimu ni kuwa alikuwa akijua alama tatu katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali sadaka, akipewa zawadi hula, kisha khatma nubuwa, muhuri wa utume uliokuwa katika maungo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja Mtume sallam, sahaba Salman radhiyallahu anhu akaja na tende Akampa Mtume sallam, akamwambia hii ni sadaqa. Mtume sallama akamwambia masahaba wake, kulu, kuleni, wala myakul, na yeye hakula. Sahaba Salman akamtizama, asema nikajiambia nafsi yangu, hadhihi wahida, hii ni alama moja katika zile alama tatu. Siku ya pili akaja na tenda, akamwambia raaituka la taakulu sadaqa fajituka bihadiya, na kuona wewe huhuli sadaka, nimekuletea zawadi leo. Mtume sallama siku hiyo akala pamoja na masahaba wake, akasema hadhihi thania, ili la pili. Akaja kwa upande wa nyuma wa Mtume sallam kutaka kuona muhuri wa Mtume sallama wa utume katika maungo yake, kinyama kimejitokeza kama yai la njiwa baina ya mabega yake, khatma an-nubuwa. Mtume sallama akaelewa yutafuta nini, alimfahamu. Jana amekuja na sadaka, leo amekuja na zawadi, huyu wajua yafanya nini, amekuja nyuma yangu. Mtume sallama akashukisha ridaa yake kusudi. Alipomuona Salman akamkumbatia Mtume sallama kwa nyuma, wafariha radhiyallahu anhu warda. Kwa hivyo akasilimu radhiyallahu anhu wa arda pale alipokuja Mtume sallam Madina. Na Salman alikuwa utumwani, na asili yake si mtumwa, si mtumwa. Salman alikuwa na wanyama wake, mbuzi, ng'ombe, akiwa Sham. Akasikia watu waenda katika ardhi ya mitende, ambao ndiyo ardhi ameisoma atatumilizwa Mtume Muhammad sallam. Akaomba wambebe wampeleke huko, yuradhi atoe wanyama wake wote awape wao kama ujira wao, wampeleke kwenye ardhi hiyo. Mayahudi wakamchukua njiani, wakampiga, wakampokonya mali yake, wakamfanya mtumwa, khianatan minhu, wala hakuwa mtumwa radhiallahu anhu. Kwa alipofikishwa Madina akauzwa kama mtumwa, na wala si mtumwa. Almuhim, kisa maarufa. Bwana wake akamwamrisha kupanda mitende 500 kama sikukosea, andikishane naye. Myahudi ubakhili kweli kweli wale watu. Apande mitende 500 kisha mpaka ikue ndio atamwachilia huru, mpaka ikue. Mtume salama akamwambia ile nitaipanda mimi kwa mkono wangu. Masahaba wakamsaidia, Mtume salama akaipanda ile mtende kwa mkono, isipokuwa mtende mmoja alipanda Umar radhiallahu anhu warda. Ile mitende ilizaa mwaka ule wa kwanza yote, kasoro mtende mmoja. Mtume salama kwa nani anaupanda? Akamwambia Umar. Akautoa akaupanda tena upya ukakua. Hii ni katika baraka za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Salman al-Farisi aslama عند قدوم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وشهد الخندق وغيرها. Kwa nini alishuhudia vita vya Khandaq vingine kwa sababu vingine alikuwa bado ni mtumwa. Kuanzia vita vya Khandaq alikuwa yuko huru. Na yeye ndio alitoa fikra ya vita vya Khandaq. Yeye ndio alitoa fikra hii ya kuchimba handaki. Tufi sanata 36 min alhijra radiyallahu anhu. Alifariki mwaka wa 36 Hijria radiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ثلاثة لا يكلمهم الله وهذا وعيد شديد في حقهم لأنه سبحانه وتعالى يكلم أهل الإيمان. Watu watatu Allah hatawazungumzisha, Na haya ni makamio makali kwa watu hawa, sababu Allah subhanahu wa ta'ala atawazungumzisha waumini, lakini hawa hatawazungumzisha. Bimaana Allah atakuwa amewakasirikia watu hawa. Wala yuzakihim, ay la yuthni alayhim wala yutahhiruhum min danas adh-dhunub. Na Allah watu hawa hata wasifu na kuwatakasa kutokamana na uchafu wa madhambi. Thalathatun la yukallimuhum Allah wala yuzakkihim walahum adhabun alimun, ay muji'un, li'annahum lamma 'azuma dhanbuhum 'azumat 'uqubatuhum, na watapata adhabu yenye kuumiza kwa sababu dhambi yao ilivyokuwa ni kubwa sana na adhabu yao ikawa ni kubwa sana. Ni nani hao watu watatu? Qala ushaymitun zanin. Ushaymitun tasghir ashmata, wa huwa alladhi fi sha'rihi shamatun, ni mtu ambaye katika nywele zake kuna mvi, ay shaybun, amemea mvi, bimaana ashakuwa mzee. Wasughira tahqiran lahu, na hapa mpeto ushaymit bitasghir, kwa kumdharau mzee kama huyu. Ushaymitun, tayari ni mzee, amemea mvi, hawezi tena, mtu mzima. Zanin ay yartakibu fahishata zina ma'a kibari sinnihi, kisha mzinifu, baada ya kuwa ni mzee kisha mzinifu. Allah amempa umri akazeeka mpaka akaishwa na nguvu, lakini bado juu yake afanya maasi ya zina, waliyadhu billah. Wa'ailun mustakbirun, al'ailu alfaqiru, faqir maskini, mustakbirun ay yatakabbaru ma'a annahu faqir, ana kibri kweli kweli, pamoja na kuwa ni fakir, ana chochote lakini kibri. Walkibru bataru alhaqi wa ghamtu an-nas, na kibri ni mtu kuikataa haki na kuwadharau watu. Ni kibri ni bimaana aweza kumuona ni fakiri yeye, lakini akiambiwa haki yeye ikataa. Ni fakiri yeye lakini adharau watu, aona watu si chochote mbele yake. ورجل جعل الله بضاعته لا يشتري إلا بيمينه ولا يبيع إلا بيمينه، أي جعل الحلف بالله بضاعة له. Na mwingine huyu amemfanya au amefanya kiapo kwa jina la Allah ndiyo bidhaa yake. Likathrati istimalihi fi al-bay'i wash-shira, kwa wingi wa kutumia kiapo katika kununua na kuuza biashara, kuuza na kununua. المعنى الإجمالي للحديث يخبر صلى الله عليه وسلم عن ثلاثة أصناف من العصاة يعاقبون أشد العقوبة لشناعة جرائمهم. Mtume صلى الله عليه وسلم atupa habari kuhusu watu aina tatu katika wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ingawa hawa adhabu yao itakuwa kali mno kwa sababu ya uovu wa kosa walilolifanya. Mtu aweza kusema, kwani kijana yafaa kuzini? Mbona huyu mzee? Au kwani aliyetajiri wafaa kuwa na kibri? Mbona huyu maskini? Mfano, يقول العلامة الفوزان: أحدهم من يرتكب فاحشة الزنا مع كبر سنه.
Ni yule anayefanya uchafu wa uzinifu pamoja na utu uzima wake. Lianna da'i al-ma'siyati dha'ifun fi haqqihi, kwa sababu kinachomvutia mzee katika uchafu wa zina, kile kinachomvutia katika ule uchafu kimedhoofika kabisa. Yani bimaana ashakuwa mtu mzima, hawezi tena na bado afanye uchafu wa zina. Kuna wengine siku hizi hujipaka mpaka kiwi kichwani, aonekane bado ni mtoto. Pige kiwi, nywele zake ziwe nyeusi, lakini nywele nyeupe zote. Nini aende akafanya uchafu kama huu? Aona kama amepitwa na wakati, hana tena ile nguvu inayomvutia yeye katika uchafu wa zina. Fadalla ala anna alhamila lahu ala zina mahabbatu alma'siyati walfujur, na hii yaonyesha kuwa kilichombebea yeye katika uzinifu ni kupenda maasi na uovu, ni jambo alipenda, waliyadhu billah. Wa in kana zina qabihan min kulli ahadin fahuwa min hadha ashaddu qubhan, pamoja na kuwa zinaa ni jambo ambalo halifai kwa watu wote, kwa wazee na watoto na vijana wote, ni haramu kwa wao kuzini, lakini huyu ikawa uovu ule kwake ni mkubwa zaidi na ni muovu zaidi, kwa sababu ile kijana akifanya uchafu wa zina, pamoja na kuwa ni dhambi, mtu anaweza kusema lakini ule ujana ule ana nguvu zimempelekea kule, pamoja na kuwa hana udhuru katika hilo, lakini tusema tu kuwa kuna kitu cha mvuta katika jambo kama lile. Sasa wewe ushakuwa mtu mzima, mzee, huna nguvu tena, ni kipi kilichokuvutia pale isipokuwa ni maasi ya unaoyapenda na uovu unaopenda? Ushaymitun zani. Athani faqirun yatakabbaru ala nnas, ye mwenyewe ni maskini lakini awafanyia watu kiburi, hana kitu. Walkibru wa in kana qabihan min kulli ahadin, kibri pamoja na kuwa ni jambo ambalo ni ovu kwa mtu yoyote yule, haifai mtu kuwa na kibri. Lakini alfaqira laysa lahu min almali ma yad'uhu ila alkibri, lakini huyu maskini hana mali ambayo yamvutia yeye katika kuwa na kiburi. Angelikuwa na mali, kwa mfano mtu pengine anaweza kusema ile mali yake yamghuri akafanya kibri. Huyu hana, lakini hakuna mwenye kibri kama yeye. Fastikbaruhu ma'a adami ad-da'i ilayhi yadullu ala anna al-kibra tabi'atun lahu, kule kufanya kibri pamoja na kuwa hana sababu inamvutia katika kuwa na kibri ni dalili ya kuonyesha kuwa kibri ni tabia yake, iko ndani ya nafsi yake, apenda kuwa na kiburi. Ukamwona mtu hana lakini da ana kibri huyo, adharau watu, aona si chochote, na akiambiwa haki haikubali, na kibri, na hana chochote. Allahu musta'an. Athalithu, mtu wa tatu, man yaj'alu الحلف بالله بضاعة له يكثر من استعماله في البيع والشراء فيمتهن اسم الله ويجعله وسيلة لاكتساب المال. Watatu ni mtu amejalia kiapo, yamini ile ni kama bidhaa, bimaana akithirisha kutumia yamini katika kuuza na kununua, akalidharau jina la Allah na kulifanya ndiyo njia ya yeye kuchuma mali yake. Huyu watatu. Hawa watu watatu Allah hatawazungumzisha siku ya Kiyama, wala hatawasafisha kutokamana na madhambi yao, na watapata adhabu kali yenye kuumiza. Hawa watu watatu. Munasabatu alhadithi lilbab أن فيه التحذير من كثرة الحلف في البيع والشراء. Ndani ya hadithi hii au munasaba wa hadithi hii kutajwa katika mlango huu, ndani yake mna kutahadharishwa kutokamana na wingi wa kuapa katika biashara, kuuza na kununua. Ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii ya kwanza, التحذير من كثرة استعمال الحلف في البيع والشراء والحث على توقير اليمين واحترام أسماء الله سبحانه. Tahadhari kutokamana na wingi wa kutumia kiapo katika kuuza na kununua. Tahadhari sana. Biashara zako, fanya biashara zako, usiingize viapo ndani yake. Wallahi nimenunua hivi, wallahi faida yangu hii, wallahi nauza hivi, na ni muongo katika viapo vyake, muongo kabisa. Au awe mkweli ya nini? Ya nini kutumia viapo katika biashara yako? Hakuna haja. Na twahimizwa kuheshimu yamini, kiapo, na kuwa na ihtiram na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا إثبات الكلام لله وأنه يكلم من أطاعه ويكرمه بذلك. Kuthibitisha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah atawazungumzisha wale waliomtii hapa duniani na kuwakirimu na jambo hilo, kuzungumza na wao vizuri siku ya kiyama. Kwa hivyo hapa kuna kuthibitisha sifa ya kuzungumza, pamoja na kuwa sifa hii wako katika ahlul bid'a ambao wameikanusha wakakataa kuwa Allah yuzungumza, na ndiyo ikaja fitna ya khalqul Quran, kuwa Quran ni kiumbe si maneno ya Allah, na ni kauli ya Jahmiya. Alafu wakaja makhanithul Jahmiya almu'tazila, kama wanavyosema ulama wa aqida, sema almu'tazila makhanithul Jahmiya, wakadhalika al-ash'ira, al-ash'ira makhanithul Jahmiya. Haya si maneno yangu, maneno ya ulama usalaf katika kuwazungumza wale vikia waliofuata Jahmiya, wakawaita al-ash'iratu makhanithul Jahmiya, kadhalika al-mu'tazila. Hao wakatabanna hii qaul, wakalazimisha watu lazima waseme Quran ni makhluq, ni kiumbe, na fitna ilikuwa kubwa sana, kubwa sana. Na hapa ndio utajua hatari ya ahlul bid'ah, na ndio utajua kwa nini Mtume sallama alikuwa mkali sana dhidi ya bid'ah, na kwa nini watu wa sunna ni wakali sana dhidi ya bid'ah. Sababu bid'ah ikiingia katika mujtamaa yaleta hasara kubwa sana. Mfano al-Imam Ahmad ni mtu wa kuchapa kweli, achapwa mjeledi mbele za watu, chapwa kisawasawa, akafungwa miaka ya kufungwa, akitolewa atandikwa, lazima aseme Quran ni makhluq. Amwambia khalifa, naomba aya tu moja tu ama hadith inayosema kuwa Quran ni makhluq. Hakuna. Sasa wanalazimisha aseme kitu hakuna katika Quran wala Sunna. Ikawa ni kutumia ubabe sasa. Piga, achapwa yeye, akachapwa yeye, akachapwa kisawa sawa. Watu wa bid'a wabaya hawa. Hata hawa leo hawa kama waweza kutuchapa wangetutandika. Wallahi ahlul bid'a min akhbath an-nas. Na ndio maana Mtume sana alikuwa akitaja khawarij akiwataja kwa ukali sana. Qadariya, Rafidha, Sufia, hao wote ni watu wabaya sana dhidi ya watu wa sunna, watu wabaya na chuki yao iko wazi kabisa. Wewe washangaa mtu wa sunna akizungumza kuhusu uovu wa bid'a na ahlul bid'a anyosha kitu, sababu hana unafiki, wazungumza wazi wazi, hafanyi nifaq.
Lakini wao wakajificha katika mujtama, wakaonyesha kana kwamba wao ni watu wa usalama, yani watu salama kabisa, wana maneno, wapenda amani. Lakini we ngoja wapate cheo, wawe wao ndio watakuwa juu. Na haya hayakutokea kwa Imam Ahmad peke yake, bali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na wengineo katika ulama. Ukisoma katika tarehe zao, hakuna mwanachuoni wa sunna ambao wakati ule watakuwa ahlul bid'ah wana nguvu za kiserikali isipokuwa aliudhiwa, aliudhiwa, aliudhiwa mpaka leo. Sheikhul Islam walimfunga wakamtoa mpaka mwisho wakamfunga akafia jela. Ahlul bid'ah, hii mijisufi mikhurafi, wakamfunga mpaka akafia jela. Na mpaka leo utawasikia kusema Ibn Taymiyyah jiwahabi kubwa hilo, si jiwahabi, na amekuja kabla Imam Mujaddid kwa qurun, karne zimepita huko, kisha itwa Wahabi, Sheikh la Kiwahabi. Ile chuki waliokuwa nayo, na mpaka leo sisi twajua ile chuki waliokuwa nayo, pamoja na kuwa waweza kujidhihirisha kwa sababu gani wajua kujidhihirisha kuwa madhulumin? Kwa sababu haki imewatandika kisawa sawa mpaka hawana pa kuelekea. Sasa waona bwana, sisi wenyewe kwa wenyewe tuzungumzana. Mecharazwa na fimbo za hujja na bayani mpaka wakawa sasa hawawezi kusimama mbele za watu kujitetea isipokuwa kujifanya wamedhulumiwa, na si kweli. Lakini itikadi chafu kama hizi walizilazimisha kwa watu kuwa sema Quran ni kiumbe, Allah hazungumzi. Kwa nini bwana? Kwa sababu tukisema Allah hazungumza itakuwa tumemthibitishia ulimi, meno, mafizi, hivi na hivi. Oh, hatukujua kumbe kila kinachozungumza kina vitu hivyo. Hebu tuelezeni kauli ya Allah inayosema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah. Hatuonyesheni meno ya ngozi na ulimi wa ngozi. Na alipoziambia mbingu na ardhi faqala laha walil ardi tiya taw'an au karha qalata ataina ta'i'in. Hatuonyesheni wa ardhi meno yake yako wapi na ulimi na mdomo. Hana mbingu pia. Tuonyesheni mbingu zilikuwa wapi na mdomo na meno na mafizi yako wapi? Na Allah amethibitisha kwa zimezungumza. Na mwasoma nyinyi idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Siku hiyo ardhi itazungumza na kutoa habari zake. Bi anna rabbaka awha laha. Hatuonyesheni kuna mdomo uko wapi wa hii ardhi mpaka izungumze? Mbona hivi viumbe vyazungumza na havina mdomo wala meno wala mafizi yanayofanana na mtu? Lakini ni uovu waliokuwa nao wa kufananisha kisha kukanusha. Wao wamemfananisha Allah kisha wakakanusha. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Haya, mkono huu hapo utazungumza, mdomo wapi? Uko wapi mdomo kwenye mkono? Na miguu. Ukaidi tu wa kutofahamu kitabu cha Allah. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amechukulia jambo la kutozungumza ni aibu na dosari. Banu Israili walivyokuwa wakiabudu kile kindama, akasema alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila. Mungu gani atakuzungumza azungumzi? La yukallimuhum wala yahdihim sabila. Afala yarawna alla yarji'a ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Hata wakizungumza naye hawarudishii maneno, hajui kuzungumza au hakizungumzi kidama kile kikindama cha dhahabu tu, kisanamu, vipi watakiabudu? Kisha sifa hii amnasibishia Mola wake ya kutozungumza. Sallallahu alaihi.
Hata kwa binadamu asiyezungumza huitwa nani? Bubu ni ukamilifu ama ni upungufu? Ukamilifu. Achukuliwa mtu ana upungufu. Sasa baina yenu nyinyi ambaye hazungumzi mwamchukulia ana upungufu, lakini hiyo sifa mnasibishia Allah ya kutozungumza. Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. التحذير من جريمة الزنا لا سيما من كبير السن. Katika hadithi hii pia faida tupata kutahadharishwa kutokamana na uovu mkubwa wa dhambi ya zina, haswa kwa mtu mzima. Ushazeeka bwana, watafutia nini balaa hizo? Mtu ashakuwa mzee bado yuwazini, astahili hii adhabu kali, sababu hakuna kinachomvutia katika uchafu wa zina. Rabi'an, at-tahdhiru min al-kibri la siyama fi haqqi al-faqir, tahadhari kutokamana na kibri kwa watu wote, na haswa haswa kwa yule ambaye ni fakir, maskini, hana kinachomvutia katika kibri. Kipi cha kuvutia wewe katika kibri na wewe huna kitu? Kafanya kibri. Kile kiburi ni tabia mbaya kwa kila mtu, lakini mtu akiwa ni maskini basi ni zaidi hatakikani awe na kibri, kwa sababu hana kinachomvutia katika kiburi. Haki unapoambiwa uikubali na usiwadharau watu, ujitoe katika tabia mbovu ya kibri. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.